Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameongoza maelfu ya wananchi jijini Dar es Salaam katika ibada ya swala ya maiti ya mwanasiasa mkongwe Maalim Seif Sharif Hamad. Ibada hiyo maalum kwa ajili ya marehemu ilifanyika msikiti wa Maamor uliopo eneo la Upanga mkabala na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Wengine waliohudhuria ibada hiyo ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Ibada ya swala ya maiti ya makamu wa kwanza wa rais visiwani iliyoanza majira ya saa 2:30 asubuhi ya 18 Februari 2021 ilimalizika saa 3 na dakika 5. Maalim Seif alifariki dunia jana Jumatano saa 5 na dakika 26 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa ya kifo chake ilitangazwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Rais Mwinyi akatangaza siku 7 za maombolezo ambapo amesema bendera zote zitapepea nusu mlingoti. Mazishi ya kiongozi huyo shupavu katika mapambano ya demokrasia nchini na Afrika yanatarajiwa kufanyika jioni ya leo Jumatano kijijini kwake Mtambwe, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini mwa Pemba. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na serikali ya Zanzibar, baada ya kutoka msikitini, mwili wake ulielekea uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Unguja. Mara baada ya mwili kufika Unguja, utapelekwa viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya ibada ya swala na salamu za rambirambi, imeeleza taarifa hiyo. Aidha, mwili wa Maalim Seif utapelekwa kwenye viwanja vya Gombani Pemba kwa ajili ya swala inayotarajiwa kuanza saa 7 mchana na baadaye utasafirishwa hadi kijijini kwake Mtambwe kwa ajili ya mazishi. Matilda Peter, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.